Musa, napatikana Sokota, wilaya Temeke. Kikazi napatikana Musa Barber Shop. Leo katika kipindi chetu tunajifunza namna ya kuandaa mashine kabla ya kunyoa. Hii ndio mashine yetu, na hii mashine hili kabla ya kunyoa kuna vitu ambavyo unatakiwa uviandae. Kwanza kuna kitana ambacho kitana hicho kinapatikana kwa namba. Hii ni namba ambayo inachana nywele na inasaidia kukata nywele, ambayo inaiweka hapa kwenye mashine. Unapoiweka hapa tayari ni maandalizi ya kunyoa, na katika maandalizi haya kuna cutting ambayo inapatikana hapa ya nywele ambayo labda mteja anaweza kuitaka. Pia hiki ni kiwembe. Hichi ni kiwembe ambacho ni kisu ambacho tunasema sisi kwa mfano tunasema ni kiwembe ambacho kinapatikana hapa kwenye mashine. Ukikifunga hiki kisu ina maana ndio kinasaidia nywele kukata. Hii ni namba. Hizi ni namba. Hii ni namba moja. Pia ni namba ambayo inapatikana kwenye mashine. Ukiipachika namna hii kuna size ambayo unaipata ya nywele. Hii hapa ni gia. Hii hapa ni gia ya mashine. Hii ni gia ya mashine ambayo inaleta mpangilio wa meno. Hii hapa ni sehemu ya kuwashia mashine ambayo ukipeleka huku nyuma unawasha mashine, ukipeleka mbele unaizima mashine. Baada ya kuwa umekamilisha vitu vyote hivyo ambao ni namba na kuandaa meno vizuri, mashine ina namna yake ya kushika. Kwa mara ya kwanza kama kinyozi ambaye ni mara ya kwanza anahitaji kushika mashine, anaishika namna hii. Vidole vivi hapa vitatu vinakaa hapa chini. Kidole kimoja kinasimama hapa ambacho ni kidole cha mwisho kabla ya kufikia kidole hiki. Hiki kidole cha juu kinashika hapa. Unaposhika namna hii unakuwa unapata confidence ya kushika mashine. Sasa kuna mashine inapowaka ina mtetemesho. Sasa kwa sababu ni mara ya kwanza wewe umeshika mashine, lazima hata mkono wako uwe unatetemeka. Sasa tunawasha mashine yetu. Tunapoiwasha mashine yetu, sasa unapoiwasha mashine yetu tunaiwasha hapa. Na sasa unategemea mteja unamnyoa size gani? Labda unamnyoa unga unga ile, yani nywele ndogo ndogo kama ndo zinaanzia kuota. Unashusha meno yetu chini. Unaposhusha meno yetu chini, tayari unaingia moja kwa moja katika kichwa cha mteja, unashika namna hii. Sasa mteja anapokuwa ametulia kwenye kiti, unaanza kupeleka mashine yetu kwa nyuma, unaileta nyuma, yani kama unaingiza mbele, mbele usoni kwako, unaleta nyuma yake. Unapoleta nyuma yake tayari unaanza kupata sample ya unga unga. Na unapomaliza unga unga, sasa ipo namna ya kuishika mashine pale unapokuwa unapomnyoa mteja. Hii ni sehemu ya kwanza kuishika mashine. Lakini bado kuna sehemu nyingine ambapo ni upande wa kushoto na kulia, ambapo ni huku na huku, kuna namna yake ya kushika. Na hata huku pia na hapo kuna namna yake ya kushika. Hapa mbele kuna namna ya kushika ndio kama hii, unaishika unaleta mashine hivi. Hata mimi mwenyewe nilipoishika hapa ninaweza kujinyoa kupitia ushikaji wa namna hii na nikapata unga unga. Shukuru ndugu watazamaji kwa kuwa nami muda wote. Nina imani elimu hii itawasaidia. Na elimu hii si kwa vinyozi tu, hatujabezi kwa vinyozi, ila bali tumegusa paka majumbani, paka mashuleni. Kuna baba nyumbani, elimu hii itamsaidia pia kwa watoto, na wakina mama pia wakawa wananyoa watoto. Tukutane tena next time. Asante.